Khaligraph Jones,
Ah, sasa exclusive.
Brian Omolo.
We were making it nicely to the end of the year without beef.
No, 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 no. I need to talk to Khaligraph Jones and his management.
Mm. Mm-hmm.
Khaligraph, it is high time you do a concert.
What now? Mm. Aha.
Your own concert.
Okay.
Tafadhali. And I am going to offer my services at a fee to help you in any way, because I love seeing the way now Kenyan artists from the likes of Charisma, from the likes of BN, wanaitwaje, Matata, Okello Max, Costo Juang, anyone who is in the industry and has been doing their thing the whole year, they have either done, hata kama ni concert ya watu 2,000 ama 3,000.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yes. Yes.
Khaligraph Jones, we need a concert from you.
Wow. Raksho, there is a price on Khaligraph said. Kila mtu, everybody is going for the jugular. Boys wa Rapcha anasema Khaligraph anaka ule mse kwa daro, alikuwa ule mtu mbigi mwenye matusi kidogo kidogo tu ameingiza ngori, atatry kwa sat dominance. Just let me pull up with normal speed.
Anasema ati yeye ni mnare na nini.
Ah.
Khaligraph ananikalia ule msee mbigi kwa daro, but kama tusitu kidogo ashachangamka ile kuwa sat dominance, ako emotional sana.
Mm. Mm. Yeah, anachangamka. Yeah. Ako emotional. Ako emotional, ako emotional.
Buda, ona, paka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii huki na roga.
Niko na story mbili tu, story mbili tu, story mbili simple. Khaligraph pressed again. Si niliwaambia kuna there, it appears there is a price on Khaligraph's head. Si niliwaambia it appears there is a price on Khaligraph's head, okay? So Khaligraph has been pressed again. Number two, very important point. Rapcha actually alituconfirmia ameachana na Iko Nini. Number two, nimesema hii ni ile unajua kwa mtihani ukifanya section A sasa unaingia section B na kuambia section B ni more important. Section B is more important. Rapcha alituconfirmia ametoka Iko Nini. Anyway, let's address. So it appears Khaligraph was pressed again. He was pressed again by ama tunaweza enda kwa source Kiss 100. Was it Kiss 100? Okay, mimi nitaenda kwa source where applicable. Wacha tuone. Yeah. Tuende kwa source.
There are certain churches here.
Sawa, leo ni
Khaligraph Jones,
Ah, sasa exclusive.
there, let's go. Ni hii ndio hii apparently by DJ Exclusive, okay? Na nikiona kitu kama hii inaniambia what's happening, watu wako kwa radio wanaanza kufind a little bit of, it's not even like more freedom, but they are keeping artists and they are keeping people accountable. They are keeping people more accountable, I think. Anyway, acha tuone.
Khaligraph Jones,
Ah, sasa exclusive.
Brian Omolo.
We were making it nicely to the end of the year without beef.
No, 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 no. I need to talk to Khaligraph Jones and his management.
Mm. Mm-hmm.
Khaligraph, it is high time you do a concert.
What now? Mm. Aha.
Your own concert.
Okay.
Tafadhali. And I am going to offer my services at a fee to help you in any way, because I love seeing the way now Kenyan artists from the likes of Charisma, from the likes of BN, wanaitwaje, Matata, Okello Max, Costo Juang, anyone who is in the industry and has been doing their thing the whole year, they have either done, hata kama ni concert ya watu 2,000 ama 3,000.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yes. Yes.
Khaligraph Jones, we need a
Bro, hata misemi, hata sitaki sisemi, I'm not even onto an art mtu kama Khaligraph, hata si lazima watu 2000, okay? 500 people. 500 is a lot of people. 500 people is actual human beings. Na nimeonyesha kwa graph fulani juzi, umepost content ama nini, uko like, bro, this just got 100 views. Ah bro, kitu yangu imepata tu 200 views, but how realize ukiletewa hawa same mbele ya macho yako what you'd look like, okay? So this guy DJ Exclusive is pressing Khaligraph for not holding or creating his own concerts, which is a very, very huge factor nataka kuongelelea. It's a very, very huge factor yenye nataka kuongelelea, but I'm gonna add some more, nita add some more twist. Tutaenda kwa interview ya tutaenda kwa Chizi Podcast tuone kenye Rapcha na boys wake alisema, na bado tutaenda kwa Mwakenya, okay? Personally nitamuita Mwakenya juu Si mnasema yeye ni know it all. Unaona venye kwa exam unaweza kuwa na Mwakenya niko na answers zako zote. Acha mimi I'll just be a little bit respectful. Unlike the vigilante mob, sitaweza kumuita Mwakundu. Okay, no vigilante mob mmezidi, munajaza hizo comment section. I'll just call him Mwakenya. Anyway, my point is, bro, you don't need even to do many people. Guys, mnasawingi 100 views, 100 people ni watu real. Those are actual human beings. 1,000 people. Actually, me, I'm like hata Khaligraph or any other artist. A concert, eka to 1,000. Ukiona watu thao uta relax, utati. Because I'm even like 200 people. If you can perform in front of 200 people, a very intimate setting, bro, hii inaenda mbali. That hii ina create a huge connection, inakupeleka anyway. But Instagram imetusumbua. Just check out my other video which I've done prior to this, how Instagram has ruined everybody, especially artists. Ni stuff Ndovu Kuu aliongelelea. Okay? 2500 people, bro, hawa ni watu wengi, hawa watu wengi. Anyway, acha nirudi kwa point. Acha nirudi kwa point, sitaki kudigress. He actually said something really important over here.
Concert from you.
And I will also pledge, kama wewe utakuwa involved, yeah, as a DJ stroke hype person ama whichever nini, hata mimi I offer my services pale kwa stage.
Yes. Ndio hiyo. Yes. You offer your services.
You know, there's no one, hata there's no one who can really vibe to hip hop music and blend in and out.
Yes.
You understand what I'm saying?
Oh yes. Oh yes.
Kama mimi, yeye ni OG wa pale kama rap music, mimi ni OG wa stage, OG wa radio.
Ndio hiyo. Oh yes. Ndio hiyo sasa.
We got this OG, we got you.
So kindly hii message naomba mukipost ifikie Khaligraph Jones, we need a concert from you.
Ndio hiyo.
Hii ya kukungojea uitwe kuenda kukatinrizia ama kuperform na watu wengine, mimi nataka tu niende nisikie Kali Kali peke yake.
Kalikatel.
Usikize Khali Cartel 1 mpaka 5 zikifuatana. Okay, but anyway, mi niko na vitu mingi za kusema, wacha niache mwatch vitu. Na mnaniambianga saa zingine na interrupt sana. I'm taking your feedback and I'm learning from it. We are working together, guys. Real quick before hii video ishe, don't forget hapo kwa description box kuna link inakupeleka to LED space where you can add vibes and aesthetics to your space with Dreamy Neon Signs. Just click on that link, itakupeleka kwa store and you can choose from a variety of neon signs unajua za kuadd mood na aesthetics kwa room yako. This is the banana sign that you see on my videos hapo kwa background. So if you also want something like that, just check out the link in the description box. Tuendelee na vida.
From Kali 1 mpaka Kali kata 10, kata matagita ngoa, from Bondo to Nairobi.
Oh, we are so ready.
Simple.
Hata unaona vile leo tumedress, man. I mean, we represent.
Shiri, tafadhali kana mtu wako. We need a concert from Khaligraph Jones. One man, one show, one OG. Twende kwao. Khaligraph Jones.
Ah, sasa
Okay. So this was a really good piece of information and I keep insisting. I keep insisting sometimes, okay? I understand I'm kind of a younger generation. I think mahali niko sahi where I'm standing, niko katikati ya this very, very ultra young generation, mid young, and then mi niko hapo kwa young, mi niko hapo kwa big bro, niko hapo kwa big bro. I'm trying to speak for both the unks and the elders. I'm trying to speak for both the unks and the elders. Na bado nataka kuongelea on behalf of the little bros and the youngins. Ah, si wako hapa katikati, okay? I'm trying to be the conduit hapo katikati to bring both perspectives. So when someone like him, someone from his generation says something like that, you have to take it with a bit more seriousness than usual, 'cause ni mtu amemwona for a long time. Ni mtu akisikia Kenya nasikia akisema kitu ana feel, okay? There has to be lots of ground for this. There has to be lots of ground. The point is, someone like Khaligraph should be able to hold his own concert. Yani ile concert ya na market ye peke yake, unajua ukienda unaenda concert ya Khali, blah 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 blah. And the thing is, it's not just Khaligraph. I think Khaligraph, ni venye nimewambia initially, I think there is a price on Khaligraph's head. Here weight, there is a lot of weight on that first place. Ukuwa on top, lazima tukupe pressure. Ukuwa on top, lazima tukupe pressure. Lazima pressure itakukujia inherently, because my fans, they kinda don't see you as a human Per se, but they have lots of expectations. So nimekaa nikisemanga, actually nilikuanga niwaambie stuff kama hii, but nilikuwa niwaambie stuff kama hii a little bit earlier, like 2-3 months ago. Someone like Silverstone, someone like Double S, okay? Please, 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 just work with me. I'm really making my content as easy and very, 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 I'm trying to make it as very, ujue kitu unaweza fuatilia, like you have a proper experience. Silverstone had a hit song. For Silverstone standards, she had a quote unquote hit song this year. Inaitwaje?
Explain it. Explain it.
Haja perform. Haja perform anywhere this year. Haja perform hiyo ngoma anywhere. My guys, Silverstone hasn't performed anywhere. Not even a club appearance. Not even a small kwa cafe, blah, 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 blah. Okay, that's the music industry for you. But it also reflects on the artists, what their priority is. Are they focused on building a fan base? Na ni ile stuff naambia, msanii akienda concert ata make sure kila mtu amejua. Okay? Msanii akikuwa na concert or akiperform mbele ya watu, ata make sure mmejua. Guys, Silverstone had a hit song.
Explain it. Unless you can't really explain it. And since you can't explain it, let me explain it.
I'm the
I'm the baddest in this motherfucker.
motherfucker.
All you bitches taka taka.
Taka taka. Now, actually, Silverstone was just a small example, okay? Buruklyn Boyz, Buruklyn Boyz, B-Boys. Buruklyn Boyz, acha niende kwa Buruklyn Boyz, Brooklyn Boy number 1, tuko na AJ na tuko na M-Right. They are rarely doing shows despite being like one of the most viewed artists, younger artists in the urban scene, okay? Si wako na like wacha tuende, wacha nitembee na receipts. Nitatembea na receipts so that we are just on the same page. Guys, just follow me, follow me, follow me, please, follow me. Despite Buruklyn Boyz having like a monthly engagement of close to a million views, okay? Close to an engagement of a million views. Wanafanyanga an average of 800K kupanda. On a very good month, it can go up to 1.5 M. As you can see, December 2024. I hope mnaweza ona screen hapo. December 2024, they had 1.5 million. Okay? Despite being one of the most viewed, one of the most listened to artists in the urban uptown scene, okay? They rarely have shows. Kama ni show labda waende yenye kuna watu wengine wameitwa, and I think that was the big thing that DJ Exclusive was actually pressing. Wasanii, they are not holding down, they are not creating their own concerts. They are not going to directly to tap into their fan base. Instead wasanii, instead wanangoja nini? Watangoja watu kama, watangoja kama hii stuff ili happen ya State House. Sikina Buruklyn Boyz walienda Dyana Cods, Toxic na nani mwingine? Nimesahau mwingine. Anyway, Wakadinali. Sabato has been saying Wakadinali place walibukiwa the previous year hawakubukiwa this year. Juu ya kukojolea brand, juu ya kutokuwa serious. But however, they've been, nimeona ni kama wamekuwa a little bit serious. It's like they've put a gear up this recently. But alikuwa anasema walikuwa wanalipwa show hawaendi. Na show zao si zile show wameorganize, ni ile show imeorganiziwa na betting company ama na a radio ama imepromotiwa na a radio. They are not, most of these Kenyan artists, they are not producing or marketing their own shows. Wakadinali, I just want to tap into Wakadinali because after Buruklyn Boyz, Wakadinali ndio watakuwa juu yao, watu wako very very well listened to. Okay, acha nikuonyeshe. Wakadinali, they are not per se holding down their own shows. Kama sizi club appearance, ujue na club appearance si show yenye wewe umetengeneza. Club appearance it's a club which is marketing themselves and their brand, and they are trying to create something. That's why Wakadinali come through. So kama niliona Wakadinali walikuwa hometown yangu, walikuwa Meru just the other week. Okay, kama naona walikuwa somewhere, walikuwa Chuka on the way to Meru. But naweza kuambia si wao wameorganize tour. Hii kwanza, hii stuff wanaita Victims of Madness 2 tour. Guys, it's not actually their tour. It's not a tour for their new album.
Nilienda show yao hapa Kovo Kawasukari, okay? And I documented that shit and I put that video up. Wanaita Victims of Madness 2 tour, but they are not active, hawakufanya activation ya album. Na ukienda, they are not performing songs from the new album. Utapata ngoma kama mbili tatu zenye ni zile zilikuwa zinajulikana sana, but ukifikiria unaenda kuwa na Victims of Madness 2 tour album, you will not get to experience or listen to the songs from the new album.
Mini bro kwa shit si ati najigas. Kuna bro amejipin kia AP na kiwap. Mili yangu ya kwanza nilishikanga nikirap.
Okay? Pia places wanaenda kuperform ni zile places wao, kama wameenda outside of Nairobi, ni zile places wameitwa under another company. It's not them who are doing a concert on their own. Guys, just kindly, kindly follow me.
Kawasaki, Njige, Masanse hawatutaki. Yo, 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 this is Wakadinali, eh?
Rongrende manze, VOM tour, man.
Kesho tuko wapi? Tuko Bani Square, manze.
Bani.
Kesho walikuwa wapi? That was back in May. Walikuwa wameenda Eldoret, blah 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 blah. Okay?
Make sure you pull up, man.
Kameni.
It's gonna be crazy.
Entry is free, man, nigga.
And actually, thank you, thank you. It has brought me to my point. Si ndio nimewambia nilienda pia show yao hapa Kovo, hapa Kawasukari. Nilienda juu pia mimi, entry ni free. Which means if there was a, if there was a, if which means if I was paying to go and see them, that's an additional cost I'm kind of thinking of. And mimi nafikiria I'm kind of like the average citizen. Kama utani charge thao, lazima really nikuwe na give a fuck kuhusu sana. So that's why I'm saying they're not doing concerts on their own. Hata hii place nilienda Kovo, niliwaambia hata kwa hiyo video niliwafanyia, guys, I'm really doing a lot. I'm really doing a lot. I need to take a break because y'all need to pay me enough. Y'all need to pay me enough for my time. There is this video I did a month ago. I went to Wakadinali's concert, Victims of Madness 2 Tour POV. Please go and watch that video afterwards. Na kuonyesha kila kitu. I'm showing you all the angles. Nikwambia bro, that was an easy call for me. Mi tu najua naenda ni buy bia yangu moja mbili na nitawaona. But had it been that I'm paying a ticket to actually go to see Wakadinali, okay, that would have been a different thing. So such that wale wase wako hapo Kovo Lounge, si ati ni watu wamekuja kuona Wakadinali specifically, ni watu wamekuja vibes and all, but fans wa Wakadinali here and there will be in the crowd, but not the loyal fan base won't be there. Anyway, nashuku nimetembea sana na watu kwa like 50, 20 minutes in na bado hatujaangalia hatujaona feedback ya Mwaf na ya Chizi Podcast ya Rapcha. Fuck, yenye nakuanga disorganized. Poleni, poleni, poleni. I will improve. Anyway, Rapcha alisema nini? Acha actually I have that video downloaded.
Rent ya mtu, sindio?
He's going to Eh?
Atachomaje?
Z, you guy, entertainment. Entertainment inakwanga hivyo, you guy.
Okay, 'cause
Entertainment inakwanga today is me. Najua tu Khali atachoma. What I know, you
Yes, thank you, thank you. Rapcha said this. Rapcha said this very well kwa hiyo video yenye Mwafrika alikuwa anamuita Mwakenya alikuwa anamuita Bitter Lemons.
mingi pale zinaninyorosha.
Hey, watu wamekunyorosha. Nicheki hata nani?
So nimeangalia hizo ma comment.
Yeah.
So that
Hata nani alitokea na nyahunya, hata Femi One.
so that's why, you guy, nilisema, that's why nilisema nimetulia.
Hata Femi One amekuua.
Najua tu Khali atachoma. What I know, you guy, with rappers, he's going to Eh?
But atachomaje?
Z, you guy, entertainment. Entertainment inakwanga hivyo, you guy. Entertainment inakwanga today is me, tomorrow is unacheki tu kama.
Okay, 'cause
Rapcha alisema Khaligraph atachoma. So Khaligraph was a bit sensitive, or actually naanza kuona how sensitive he is. He's been a very sensitive nigga cause pia naelewa wasanii, nimewambia wasanii kama ni watu keep grudge ni wasanii. Na nikamwambia hii kazi yangu ni very risky juu 3 years from now I can bet you kuna msanii atakuja aniambie, "Bro, ni nini uliongea kunihusu 2025 May, bro?" Wasanii kama ni watu weka grudge them, and I actually really do understand it cause ujue ni sanaa yao, ni artistry yao, so it really gets inside their,
Seeing the way now Kenyan artists
so it really does get into their head. So nataka poleni, poleni, tumezunguka sana. I needed to bring my views really well and then I needed to articulate my views really well and then niwatembeze kwa hizi interviews zingine cause I know you guys, you like seeing, you like context. So Khaligraph responded to what DJ Exclusive said. Akaandika kwa comment, You know, we already announced this to happen in 2026, lakini kusema ati nangoja niitwe show kucut and raise is very unnecessary. I get booked strictly because I'm on demand and I hold a good track record of always delivering. You can pass a message without condescending remarks. To which exclusive DJ, since watu wako kwa radio, lazima wamlambe, lazima wamlambe lambe haga, lazima wamlambe hapo kwa crack. Akamwambia OG ni OG and the OG shall be respected. I didn't know you had announced for 2026, hiyo imenipita. The curtain raiser comment was made in a light moment and not to be condescending or demeaning. If offense has been taken, my bad. We'll reach out pale sidebar, we see what you can do. Okay? Okay? So really, honestly, I can tell you, wacha tuende tuone hizi interview ya, wacha tuanze na ya Cheesy Podcast, wacha tuanze na ya Rapcha, alafu tutaenda kwa Mwakenya. Since naona ni kama mnapenda Rapcha a bit more na mko a bit more condescending to his other guy. Na nimemwambia Rapcha has confirmed that he has left Iko Nini. Wacha nikuonyeshe ni wapi. Nawaambia mimi nawaletea tu vitu mzuri kila time.
Niko na kitu mzuri. Wow. Niko na kitu mzuri. Ouch. Niko na kitu mzuri.
Niko na kitu mzuri.
Oh. Niko na kitu mzuri.
Niko na kitu mzuri. Tuanze na Rapcha, tuanze na Rapcha. His video is titled The Original Gangster with No Concert. Acha niwapeleke. Hapa ndio inaanza 7th minute. So I'll play here for like 5 minutes, but before that wacha nionyeshe mali ali confirm that ameachana na Iko Nini at 2 minutes, at 3 minutes exactly. Sikia.
Inakuanga tu ni ngumu. So kama ulinisambazia keki nilinunulia watoto wa supermarket, sababu unajua pia watoto wangu walikuwa wanasema, "Baba, unajua tumekuwa tukiona video."
Wewe ulikata keki mwisho lini?
Ai, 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 keki nilikata mwisho ilikuwa last year, kwa podcast ingine ambayo nilikuwa napiga, so ilikuwa last year.
Unaona amesema kiki last, alikuwa anasema I think something kuhusu his birthday. So anaulizwa na best yake, well, the last time ulikata keki ni lini? Akasema last year nikiwa kwa podcast ingine. Nikiwa kwa podcast ingine, and people clocked it, and I was able to also see that from the comments. Na kushow comments zitakwambia very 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 much about what you need to hear. Just listen.
Unajua wanaume sana sana unapatanga hata hiyo mambo ya kukata keki, hiyo design inakuanga tu ni ngumu. So kama ulinisambazia keki nilinunulia watoto wa supermarket, sababu unajua pia watoto wangu walikuwa wanasema, "Baba, unajua tumekuwa tukiona video."
Wewe ulikata keki mwisho lini?
Ai, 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 keki nilikata mwisho ilikuwa last year, kwa podcast ingine ambayo nilikuwa napiga, so ilikuwa last year. Nilikata keki huko hivyo.
Kwa podcast ingine yenye nilikuwa napiga. Anyway, wacha sasa tusikie view ya Rapcha.
Na ngori gani? Sio ndio kitu
Buda, unataka nikusomee tena ningeseme niggas, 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 get up, eh. Amesema tu nini kusema ati nangoja niitwe show kucut and raise is very unnecessary.
Aya, acha nikupe example. Tuseme Diamond Platnumz wanafaa kufanya show na Jones.
Yeah.
Wacha niongeze speed ya YouTube.
Tuongee tu kweli. Sisi wa Kenya tunaweza taka vile inafaa Jones aperform wa last. Lakini tu kusema ukweli, evidence kwa makaratasi inaonyesha Platnumz ataperform wa mwisho.
Au kuna show inakam?
Ni kusema tu, nasema tu ni kitu inaweza happen.
Oh. Ah, ni kitu happen, ni kitu happen, ni kitu happen.
Iki happen.
Curtain raiser. Kukiwa na msanii.
So Jones akiperform before si amecurtain raise.
Ah, sasa so for example niliona Tems amekam. So Tems, wewe unajua nani curtain raise? Tusiongee mambo mingi. Unajua nani ata curtain raise?
Si ni Jones. Sasa Jones yeye mimi sijui mbona anakula moto.
So watu wamekuja kuona what exclusive. Mimi wacha nijaribu kuielezea because wewe umemaliza kusema maoni yako.
Mi maoni yangu sasa ni na hiyo kwa hiyo story yote hatuteki hizo vitu Khaligraph anasema ati yeye ni mnari na nini. Khaligraph ananikalia ule msee mbigi kwa daru, but kama tusitu kidogo ashachangamka ile kuwa sat
Yeah, amechangamka. Yeah.
Ah, wow. Nakushow there is a price on Khaligraph said kila mtu everybody is going for the jugular. Boys wa Rapcha anasema Khaligraph anaka ule mse kwa daro, alikuwa ule mtu mbigi mwenye matusi kidogo kidogo tu ameingiza ngori, atatry kwa sat dominance. Just let me pull up with normal speed.
anasema ati yeye ni mnari na nini. Khaligraph ananikalia ule msee mbigi kwa daru, but Kama tusitu kidogo ashachangamka ile kuassert dominance, ako emotional sana.
Yeah, anachangamka. Yeah. Ako emotional. Ako emotional, ako emotional. Na watu kama sisi tunapenda sana kucheza na emotions za watu. Sababu unajua hii kazi yetu ni kazi ya emotions. Unajua tunapiga hii story to evoke emotions so that watu wa comment, watu wa watch, and then hata watu wakienda kufanya arguments zao wakuwe na argument waseme hata Jemo alisema hivi kwa Chizi Podcast, hata Rapcha alisema hivi, so mimi maoni yangu naweza shikanisha na so emotions ndio naona zinamsumbua.
Na huyo
Okay, unasikia? Na Rapcha alisema Khaligraph atabonga tena. Alisema something else will come up. And this time, by the way, when you watch this podcast, Rapcha was really held back. Alikuwa anajaribu ku throw less shots and he was trying to be very neutral as possible because of that kind of respect type shit.
Original gangster. Gangster anafaa kuwa na emotions.
Ah, ya, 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 ya. Sasa huyu anaweza peana mbogi yote. Ah, huyu anaweza eko tu, unajua makarao watu hawezi mtocha. Wanaweza mfungia wamwambie you are the original gangster. Every other gangster is fake. Oh, we got the original one.
Okay, wacha niende place and explain your story ya.
Atupwe huko ndani.
Okay, if Tems is performing, wasi wana curtain raise or blah blah blah, or watu pia wamekuja concert hawajakuja kuona mtu ana curtain raise or other side niggas or other side artists. They've come to see Tems. So wewe kama curtain raiser, so wewe kama msanii mwenye wewe ni curtain raiser, ukikuja unakuja unafikiria una perform mbele ya mafans wako, but those are not your fans. They didn't pay the ticket to come and see you. They paid the ticket to come and see Tems. Tuendelee hapa, tuendelee hapa.
Yeye ni Wakayole mazee na story ya kupeana asi. But ile story tunaongelea sasa ya emotional, tuko hapo hivyo kwa emotional.
Ni. Tumemaliza na ako very emotional of course.
Hiyo tushamaliza.
Na akiendelea kuwa emotional tutaendelea kupiga story zake. Because story kama hizi ndio story za podcast.
Akiendelea kukuwa emotional, sisi tutaendelea kupiga story zake.
And then pia zinaleta another bigger issue. Na issue yenyewe ni ya kupiga live, unajua live shows. Hiyo ndio kitu yenye DJ Exclusive ameuliza. Na nimekupatia example, Tems amekam. Watakuwa na OG. Ule mtu mwenye ananunua ticket. Now let us dwell in ile kitu Exclusive alisema, why you need your own concert.
Audience.
Ule mtu mwenye anakuja kununua ticket, ananunua ticket sababu ya nani?
Ya Tems.
Tems.
Sababu ya Tems. So OG akiperform pale, hajaperformia mafans wake. Ameperformia mafans wa nani? Wa Tems.
Oh, Tems.
Lakini by extension wanakujua kama msanii. So they are going to enjoy your performance.
Your music.
So by hiyo concert yako, now it means hiyo kitu nimekwambia. Hiyo sasa watu wanakuja kulipa waone huyu OG ni nani. We are not coming there because it is Safaricom. We are not coming there because ni show ya Tusker mko watu 100. Hatukuji hapo sababu ya any other thing. Tunanunua jina, as in, unauza jina, unajua? Ni kama sasa useme, for example, let me give an example na comedy. Rapcha Scientist on stage. Si watu wanakuja kuona Rapcha Scientist on stage. So hata nikikam na makomedian wengine kama 30, watu wajalipa sababu ya majamaa. Si umenielewa?
Wamekuja kuona Rapcha.
Wamelipa. Na mimi nikichoma picha watasema Rapcha alicho, lakini ama jamaa wengine wote wakichoma picha watu watakuwa okay. It is not their show. So unajua? It is not your show. As in hauna stakes pale. Your name is not, unajua jina yako haiko kwa jina yako haiko kwa stake, watu waseme ni nini yako. Sio ndio kitu yenye Exclusive anajaribu kumaanisha.
Haya, so Khaligraph anasema anafaa kufanya show next year.
Yes, 2026.
Of which, hiyo story Khaligraph amesema atafanya hiyo, alikuwa sha schedule show kama hiyo next year.
Stop the cap. Stop the cap. Stop the cap.
Goals with no specificity and no goals. Hajasema next year, mwezi gani, wapi na nani. Hakuja, hakuna kitu kama hiyo. And why is it that our biggest artists, hip hop artists, since his career has ever started, it will be in 2026 that our biggest artist will be holding his own show? How comes? I'm calling that shit.
Stop the cap. Stop the cap.
No cap, no kizi, no ngepa. No cap, no kizi, no ngepa.
No cap, no kizi, no ngepa.
No cap, no kizi, no ngepa. No cap, no kizi, no ngepa. Na kwa ground ni makwele tunahepa.
Nako boy ni makweli tunahepa. Tuendelee.
2026.
Wacha tu mark date.
Hajaweka date bado.
Ameandika tu mwaka. Unajua sasa, unajua sasa kwanza hata kitu moja nilishtuka.
Aya, ameandika mwaka.
Huyu jamaa hajaipiga show, unajua ndio fan wake, wacha nisikuwe na mambo mengi.
Hajawahi piga show peke yake. Guys, it's a huge thing about the entire system, the entire ecosystem of the music industry. Especially now when we start tukianza kusonga towards the rap Hip hop niche. It's a huge thing.
Jones, kusema tu kweli, Jones, mi sijaionanga Khaligraph Jones alone will be performing.
Wewe ndio fan wake damu.
Wasanii nimeona alone will be performing ni Poze. Show yake ilikosa kuuzwa mati.
Anyway, acha tutoke hapa twende tuone kuna perspective ingine Mwaf alikuwa nayo. It's kind of funny also to me that people are very much relating with Rapcha more. The same video concept, the same kind of topic, nini? Of which sipendi kuangalia views, but I can't help but notice. Okay, the same video Rapcha is doing close to 9K. Same concept, Eka Mwakenya anafanya just under 16K. Anyway, acha tuone nini anasema. Alisema mi nishasikiza ndio niwaletee hii story.
From the likes of Charisma, from the likes of BN, wanaitwaje, Matata, Okello Max, Costo Juang, anyone who is in the industry and has been doing their thing the whole year, they have either done, hata kama ni concert ya watu 2,000 ama 3,000.
Yeah. Yes. Yes.
Khaligraph Jones, we need a concert from you.
Okay, I think this is nataka kusikiza the whole statement because nataka kuona how Khaligraph ended up reacting. But hey, anachiki ametaja Matata because out of watu wote wale ametaja, Matata I think are the ones who stood out because Matata are not singers, because I always feel like it's easier for singers to organize concerts, and the reason behind that is because of the girls. And maybe I can also sema juu ya Matata because ni gengeton and the girls will show up, because this is what happens if Charisma anafanya show yake, the girls are guaranteed to show up. And since the girls are guaranteed to show up, what happens? The men show up, because men are always hunting. Yeah, men are hunters and gatherers. And that's what makes something like Soulfest very successful. Why? Because the girls look forward to Soulfest.
Actually, I kinda fucked with this point. I kinda fucked with this point, and it, on some level, however much utataka kuagree, it's kuna a lot of truth in it. Okay, kuna a lot of truth in it. Singers, it's easy for singers to get gigs. Mtu kama Mutoria, hata before Mutoria ajulikane, he was alikuwa na biz, alikuwa na perform. Kina Mutoria, kina Kinoti, that archetype of artist, our musicians, our singers, they are more marketable to restaurants. There is a guy, so wanachezanga instruments. I don't know if you guys know a guy by the name Brill Kenneth. Brill Kenneth, I was actually in the same school with him. Huyu ni msee alikuwa anafanya music, alikuwa ameivisha like instruments kama like nothing else, like no one's business. He could sing, he could do all that. Huyu msee, I can bet hata hamjui at all really, but he's always been marketable. He's always working, he's always performing. Utaenda pale at cafe ama Bao Box ama place fulani, yeye atakuwa na perform hapo his live instrument. And I'm kind of going towards the fact that singers are kind of more marketable than rappers type shit.
But now rap music, that's a whole other equation. Girls are not rap fans. So with most rap concerts, you expect more dudes than girls. And that's what makes it hard to sell tickets. Because ingine madem, as soon as the girls have the tickets, just know dudes are going to buy tickets. But if dudes have tickets, there is no girl who's going to be like, hey, your place itakuwa imejaa machali, hey, wacha ninunue tikiti. Yeah, but wacha tuendelee.
And I will also pledge, kama wewe utakuwa involved, yeah, as a DJ stroke hype person ama whichever nini, hata mimi I offer my services pale kwa stage.
Yes. Ndio hiyo. Yes. You offer your services.
You know, there's no one, hata there's no one who can really vibe to hip hop music and blend.
Yes.
Turn forward.
OG, we got you.
So kindly, hii message naomba mukipost ifikie Khaligraph Jones, we need a concert from you.
Ndio hiyo.
Hii ya kukungojea uitwe kuenda kukatinrizia ama kuperform na watu wengine, mimi nataka tu niende nisikie Kali Kali peke yake.
Oh, I think this is the part that Khaligraph alibaki amechukua disrespectful, hiyo part ya kucut and raise. And yeah, but I don't think Exclusive was saying it from a bad nini, but wacha tumalizie.
Kalikatel.
From Kali 1 mpaka Kali kata 10, kata matagita ngoa, from Bondo to Nairobi.
Oh, we are so ready.
Simple.
Hata unaona vile leo tumedress, man. I mean, we represent.
Shiri, tafadhali kana mtu wako. We need a concert from Khaligraph Jones. One man, one show, one OG. Twende kwao.
Okay, I don't think this was a bad message, but I think I don't know, because wacha nichekile reply nilichekia Khaligraph, because I saw his reply and I don't think he took this well. I think alichukua somehow disrespectfully and akabaki amebonga juu ya the condescending tone.
OG,
He felt like there was a condescending tone ya uboy anaitwa nani jo. Yeah, so I'm trying to look for that reply because I remember nikicheki, and do I think it was disrespectful? Because I always say that all these things you have to look at, where is it coming from? Is it coming from a point of hate, ama is it coming from a point of respect and love and what? And I don't think ilikuwa ina come from a point of hate. So I don't know, let me check to Nairobi Gossip. Where did I see this? Ya hapa ilikuwa, you know, we already announced this to happen in 2026, lakini Exclusive DJ kusema ati nangoja niitwe show ku curtain raise is very unnecessary. I get booked strictly because I'm on demand
Bro, I'm telling you, Khaligraph ni sensitive. Hey, I got emotional. Like, honestly, I think it goes back to the same old adage, bro. A lion would never be bothered by the opinions of the sheep. So if really you're the OG, if you really are the original gangster, kitu kama hii haipasi kukushake if you really got it. Honestly, if you really got it the way you got it, hii haipasi kukubother. But unajua ni nini? Ni juu kina Khali na Octopizzo wananunuanga views. So wanajua zile namba zinaonekananga pale YouTube si zenyewe kwa ground.
and I hold
Fanbase haiko venye iko venye wanafikiria. You know when you build your audience authentically, brick by brick, step by step, kuna vitu ikifika point fulani uko like, "Bro, mi sihitaji kujitetea, my fan base got me, my fan base wanaweza niongelelelea, wacha niache do yangu nitendee, wacha niache mafans wangu waniongelelelee." But kilacks a bit of authenticity on certain elements, it comes back.
a good track record of always delivering. You can pass a message without condescending remarks. So yes, I think this is what nani alibaki amesema, because I think just that was the part. But nikisikiza Exclusive, I don't think Exclusive was trying to be disrespectful. I think it just came out wrongly. Ukibonga juu story ya curtain raise, because no one wants to be known as the curtain raiser. And although there are rappers who enjoy that, like anaitwa curtain raiser, performers that is, and then they destroy the show, then by the time the main act is going there, it becomes very tricky for them. But yes, so this is one of those where I don't know, but I'll still insist. I think for singers, according to me, for singers, the probability of a singer and a really good singer failing inakuwaga lower ikikame to concert organizing than the probability of a rapper.
Like a singer, hata singer hahitaji kuwa amejulikana sana. As long as you can sing quite well, you are a bit marketable to an audience hivi. People who love live music nini, they will come hata kama hujulikani sana. And by that, in that sense, utakuwa uko marketable in different places, avenues, na utakuwa booked. Unlike rappers, si nimwambia Buruklyn Boyz hawafanyi shows. Guys, these are our largest, this is our biggest uptown artists in the music scene, in the rap scene, hip hop scene. They are not doing concerts. And I'm like, bro, mi najua kina Buruklyn hawezi kosa mafan side za Ronga, hawezi kosa mafan side za Kitee, side za wapi wapi wapi, Thika, Juja. Hawezi kosa 100 real fans who can pay 500 bob. 100 people. Book, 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 get place. It's not even a big place. Get like a good club bar off peak hours. Peak hours utahitaji kuchajiwa more. Off peak hours ni saa ngapi? Ma 3 4. Fanya show yenu hata kama ni polite 5 to 6 ama 5 to 7 na muende. You can just bring 100 people. Bring 100 people. Hamwezi kosa kuwa na a show every other month. Okay, maybe a month inaweza kuwa stretch every 90 days, such that you have 2 months to market it and then 1 month towards the nini, alafu rinse, recycle. Even 3 times in a year, that feels like something achievable. Sitaki kuongea from kiti yangu mahali niko, like I hold a high regard, like I know everything, but I'm just kind of thinking hawezi kosa out of all that ratio ya hawa wase wanawasikiza. Okay, out of hawa wase wote wanawasikiza, also factoring in purchasing power ya mafans.
Usually in rap fans hawa si tunasikiza akina Brooklyn and other guys nini, utapata usually hiyo crowd haiko willing kulipa, but I'm just saying hawezi kosa 200 people, 100 people loyal fan base wenye wanaweza toa 500 bob yao wakuje. Kama ni thao, fanya show ni thao, 500 ni redeemable such that msee anajua ako na bia yake, ako na drink yake hapo. Hamwezi kosa kukuwa na shows like club appearances nini nini every other few months. But yeah, I think that's it. I'm sorry hii video imeendelea sana. Sikuwa nimeplan, but usinikatch, usikatch.
Usinikatch na misi feelings kwangu ganji ndo my healing. Zime nice niko top kwa ceiling.